Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu kwenye kipindi cha Mlimani la Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili kabisa cha Jahara, kipengele ambacho kinakuletea mada mbalimbali. Na leo tunayo mada ambayo inasema kufuzu kwa makundi ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho, na hapo tukiangazia timu tatu hapa Tanzania, ambapo Yanga Sports Club, Simba vile vile Singida Fountain Gate, ambapo weekend hii tutaenda kushuhudia Yanga kesho akiwa uwanjani akimkaribisha Al Merrikh, vile vile Simba Jumapili atakuwa uwanjani kama mwenyeji akimkaribisha Power Dynamo, na pasipo kuwasahau Singida Fountain Gate ambao watakuwa ni wageni huko Misri wakienda kumenyana na Future FC. Jina langu naitwa Andrew Baigezi Nehemia, siko mwenyewe hapa, nipo na mtangazaji kabisa wa hapa Mlimani TV na mchambuzi pia Akrey Mkumbata. Bwana Mkumbata, karibu sana.
Asante.
Leo tunayo mada nzuri ya kimichezo ikiwa ni siku ya Ijumaa.
Ni kweli kabisa.
Naam, tuangazie moja kwa moja wawakilishi wa michuano ya kimataifa ambapo tunaangazia Simba, Yanga vile vile Singida Fountain Gate. Unaonaje nafasi yao katika mashindano haya?
Ukiangalia tunaiona hawa wawakilishi pekee waliosalia katika michuano ya kimataifa wana nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele hatua makundi, na tunasema wawakilishi pekee waliosalia kwa sababu tulikuwa na wawakilishi wanne, lakini katika wawakilishi wanne tumemuondoa mwakilishi mmoja ambaye ameondolewa katika mchezo wa awali, nazungumzia Azam FC.
Naam. Mm. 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 Naam.
Baada ya kuondoka Azam FC kuondoshwa katika michuano ya shirikisho, tukawa tumesalia mpaka hivi sasa na timu mbili za klabu bingwa, nazungumzia Yanga pamoja na Simba, lakini shirikisho wakasalia Singida Fountain Gate kutoka kule Singida, ambaye wamebaki kwa upande wa shirikisho. Kwa hiyo kwa wawakilishi pekee hawa ambao wamesalia, naona bila shaka watafanya vizuri na kuweza kuliwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania, na tunaweza tukaiona timu zetu hizi zikifika mbali sana.
Mm. Kabisa. Yanga Sports Club walishinda mabao 2-0 na sasa kesho wapo uwanjani. Ushindi ambao umepata ugenini na mchezo wa kesho unaipa nafasi gani klabu ya Yanga?
Tukiangalia kwa upande wa Yanga naiona wanaenda kuandika historia ambayo ilikuwa ikitafutwa kwa muda mrefu.
Mhm. Naam.
Yanga walikuwa wakihitaji kuona timu yao ikiingia hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini tunazungumzia kwamba Yanga toka izaliwe mwaka 1935 haijawahi kugusa makundi, kwamba imekuwa siku zote ikishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wamekuwa wao wanasikia tu kuona timu nyingine zikiingia katika au zikiingia makundi na hatimaye nyingine kufika robo finali au hata nusu finali.
Ya makundi. Mm. Mhm. Mm.
Kwa upande wa Simba yeye alishafika mpaka robo finali.
Asha.
Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wamekuwa siku zote wakisikia tu wakiona Simba akivuka mpaka makundi na kufika hatua ya robo finali.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi naiona nafasi ya Yanga ikienda kuandikwa kesho, wanaenda kuweka historia ambapo tunaona mguu mmoja mbele mguu mmoja nyuma, kwamba hatua moja ameitangulia mbele mara baada ya kupata ushindi wa goli 2 kule ugenini, ambao mchezo waliochezwa kule Rwanda, ambapo El Merreikh ya Sudan ilitumia uwanja kule Rwanda, uwanja wa nyumbani, ambapo Yanga aliweza kutumia nafasi hiyo vizuri akaweza kupata ushindi wa magoli 2, ambapo tunamzungumzia Kennedy Musonda pamoja na Mzize ndio waliweza kuipa ushindi klabu ya Yanga kule ugenini.
Mhm. Naam. Naam. Mm.
Kwa hiyo naiona nafasi kwa Yanga ikienda kuandikwa historia kubwa, ambapo bila shaka kesho inaweza ikawa ni furaha kwa mashabiki wa Yanga kuona kwa mara ya kwanza timu yao wanaingia katika hatua ya makundi.
Mhm. Tangu mwaka 1935 Yanga walikuwa hawajawahi kufikia hii nafasi ambayo wanategemea kufikia. Unadhani wapi palionekana kuwa na ulegevu au makosa?
Ukiangalia Yanga imeshiriki klabu bingwa mara nyingi, Mpaka kufikia leo hii.
Mhm.
Hatuwezi kusema kwamba huenda ilikuwa haipati nafasi ya kushiriki, lakini tunaweza kusema kwamba sababu kubwa ambayo ilikuwa ikipelekea ikisababishia Yanga kutofanya vizuri au kutoingia makundi katika michuano hii, unaweza ukasema kwamba walikuwa muda mwingine wanaweza kuwa na benchi zima nzuri la ufundi, lakini pia hata mipango mikakati ya klabu.
Mm. Mm.
Klabu ikitengeneza mpango mkakati mzuri kwamba sisi tunahitaji malengo yetu, dira yetu kwa msimu huu, hasa katika michuano ya kimataifa, tunahitaji kuona timu yetu ikifika sehemu fulani. Kwa hiyo timu ikishakuwa imepangilia, imeweka mipango yake kwamba wasipofika tutakuwa tumefeli, tufanyeje tuweze kufika hatua ya makundi, tufanyeje tuweze kufika hatua robo finali.
Mm.
Kwa hiyo mipango inatengenezwa na uongozi wa klabu.
Na uongozi.
Kwa hiyo unaona katika miaka ya nyuma kwamba licha ya Yanga kuwa na benchi nzuri la ufundi, walikuwa na mabenchi mazuri ya ufundi, siwezi nikasema kwamba huenda benchi za ufundi ilikuwa sio kwa mabenchi sio mazuri ambayo yalikuwa labda ni sababu ya kutofika hatua makundi kwa klabu ya Yanga.
Mm. Mm. So, naam.
Hapana. Naweza nikasema kwamba walishafika, walishacheza, walishakuwa na makocha wazuri, lakini kwamba sababu ya uongozi ambao Yanga alikuwa nao ulishindwa kuja na mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba klabu yao inafanya vyema katika michuano ya klabu bingwa.
Mm.
Na sasa hivi tunaona mara baada ya kupewa timu Engineer Hersi pamoja na Arafati ambaye ni makamu rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, huku Engineer ndo akiwa ndo rais wa klabu hiyo.
Mm. Mm.
Lakini pamoja na benchi zima la ufundi la Yanga la sasa hivi toka msimu uliopita, Nabi aliyetimka, lakini tunaiona kwamba Yanga inatengenezwa, Yanga iliyotengenezwa inaanzia kwa uongozi, wanakuja kwenye benchi la ufundi.
Kwa uongozi.
Kwa hiyo tunaona kwamba muunganiko wa safu nzima ya uongozi ya Yanga pamoja na benchi zima la ufundi ndiyo inakuwa ni chachu kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kutoka msimu uliopita kufanya vyema kufika hatua ya fainali shirikisho, na mwaka huu kwamba tunaona na tayari ile wana shauku ya kuhakikisha kwamba wanaingia makundi sasa katika klabu bingwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba safu nzima ya uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ndiyo chachu ya Yanga kufanya vizuri kwa sasa hivi, tofauti na miaka ya nyuma walikuwa hawana safu nzima ya viongozi, kulikuwa na malumbano kipindi hicho, kipindi unakuta changamoto uongozi ilikuwa ni sababu kubwa ya kutokuiona Yanga ikifanya vyema.
Mm. Sawa. Yanga wanakuja na Aziz Ki Day baada ya kuja na Maxi Nzengeli Day. Hii ina tafsiri gani kisoka?
Hii ni hamasa. Hii ni hamasa, hizi ni kama kauli mbiu, wao wanaandaa plani za kuweza kuwavuta pia mashabiki kwa wingi kujitokeza viwanjani kwa ajili ya kwenda kuwaunga mkono wachezaji hasa wanaopambana kwa ajili ya klabu yao kuhakikisha inafanya vyema.
Nyamaza. Mm. Mm.
Tunaona kwamba alianza na Max Day hasa katika mchezo ambao ulipita ulikuwa dhidi ya Asas ambapo walicheza kule Chamazi na hatimaye Yanga kasonga mbele. Walikuja na Max Day na hatimaye tuliona kwamba watu walifurika, walijaa uwanjani, na kweli Max naye akaonyesha kwa nini imekuja na Max Day, na siku hiyo Max naye Nzengeli akaweza kuwapa
Mm. Kabisa.
furaha mashabiki wa Yanga kwa kufunga goli kuonyesha kwa nini wamekuja na Max Day. Kwa hiyo hiyo inatumika kama hamasa kwa mashabiki kujitokeza uwanjani. Na sasa hivi tumeona hasa katika mchezo dhidi ya El Merreikh ya Sudani, mchezo ambao utapigwa hapo kesho uwanja wa Chamazi kule, wamekuja na Aziz Ki Day, ambapo tumeshuhudia afisa habari Ally Kamwe wa klabu ya Yanga anakuambia kwamba kesho ukiwa shabiki wa Yanga jitokeze uwanjani ukiwa na ufunguo wako.
Mm. Naam. Mm.
Na wengine labda ukiweza unaweza ukavaa na bukta kabisa, ukavaa bukta yako ukiwa umeshika ufunguo.
Na bukta. Mhm.
Hii ni hamasa, na baada kuona tayari wana hatua moja mbele, bado mguu mmoja wa pili kusogeza mbele na hatimaye kuingia makundi.
Mm.
Kwa hiyo tayari wanaiona nafasi, wanayo nafasi kubwa ya kuweza kuingia makundi, japokuwa mpira unadunda na mpira dakika 90, kwamba wewe umepata ushindi ugenini na yeye ana uwezo wa kupata ushindi ugenini kama wewe ambavyo ulipata ushindi ugenini.
Mm.
Kwa hiyo kwamba mpira bado haujaisha. Dakika 90 zilichezwa kule Rwanda, lakini dakika 90 nyingine zinachezwa kesho.
Mm.
Kwa hiyo kwamba dakika kipindi kimoja kimeisha, bado kipindi kimoja.
Mm.
Kwa hiyo kwamba El Merreikh ana nafasi ya kujiuliza wapi tuliteleza, tukawaruhusu Yanga katufunga hapa nyumbani, basi na sisi twende tukatumie uwanja wa ugenini na sisi kuwaadhibu Yanga na hatimaye kupindua matokeo na kusonga mbele. Lakini naiona nafasi kubwa kwa klabu ya Yanga kwa Historia na wamekuja na kauli mbiu au wamekuja na huu msemo wa kusema Aziz Ki Day, ambayo nimesema kuhamasisha mashabiki, lakini kubwa wamesema amekuja ufunguo, yaani lengo kwamba wanataka ule ufunguo, kazi yake anasema kuufungua sasa ili waweze kuingia kwenye makundi, kwamba wanavyoingia kwenye makundi wenyewe wanataka waende wakafungue, kwamba tumetoka mwaka 1935 hatujawahi kuingia makundi, hebu sasa tuchukue ufunguo tufungue tuingie humo ndani tuone kuna nini.
Mm. Naam. Kuingia kwenye. Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio wamekuja na Aziz Ki Day. Ndio maana hata afisa habari wa Yanga alisema kwamba ufunguo wa kuingia makundi tunao ni nani? Aziz Ki, ambaye maanake ki ndio ufunguo.
Mm.
Kwa hiyo Aziz Ki anatumika kama kwenda kufungua ili waweze kuingia makundi.
Mm.
Kwa hiyo leo nafasi kwa upande wa klabu ya Yanga wanayo nafasi kubwa ya kuweza kusonga mbele.
Sa. Aha.
Kwa hiyo ni mashabiki tu kama ambavyo afisa habari au benchi zima la ufundi la Yanga pamoja na uongozi wa Yanga umewataka wajitokeze kwa wingi, basi hamna budi mashabiki na Watanzania kwa ujumla wajitokeze, iwe shabiki wa Yanga iwe shabiki wa klabu nyingine, wajitokeze kwenda kuiunga mkono klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kama ambavyo tulivyoshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mm. Mm.
Samia Suluhu Hassan amesema anataka hasa timu hizi zinapocheza katika michuano ya kimataifa wawe ni wamoja, labda kama maneno maneno yabaki hapa hapa ndani.
Mm.
Tunapoenda kimataifa hataki kuwa na maneno maneno kuhusiana na timu washiriki au wa kimataifa, wao kitu kimoja.
Mhm.
Na tumeona pia kwa Singida waliweza kujitokeza mashabiki mbalimbali wa Simba, Yanga kwenda kuunga mkono.
Sawa. Mm. Na kutoa hamasa kabisa.
Ndio.
Basi tusalie hapo. Na mtazamaji wa Mlimani TV, kama tayari kabisa ndio unajiunga nasi, tupo kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha jahara, na tunayo mada leo hapa inayosema kufuzu kwa makundi ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho, tukiangazia timu tatu hapa Tanzania, tukiwa na Simba Sports Club, vile vile Yanga, Young Africans na Singida Fountain Gate. Na hapa nipo na mchambuzi lakini pia mtangazaji wa hapa Mlimani Akri Mkumbata. Mkumbata, Simba Sports Club, mchezo wao wa kwanza wametoka sare 2-2. Na Jumapili wapo uwanjani. Ipi nafasi ambayo unaiona Simba hadi kwa mchezo ambao unakuja?
Kwa Simba sina cha kujiuliza.
Naam.
Simba ni wazoefu na experience katika michuano ya kimataifa, na ukizungumzia katika timu za Tanzania, timu ambayo kwa sababu Simba ameshashiriki klabu bingwa na amefika hatua robo finali zaidi ya mara tatu, kama sikusema tatu mara nne.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba wakati Yanga anajitafuta kuweza kuingia makundi kwa mara ya kwanza toka azaliwe mwaka 1935, lakini tunaona kwamba Simba yeye kwake sio kitu kigeni, ameshaingia robo finali zaidi ya mara tatu mara nne.
Mm.
Kwa hiyo kwa Simba tunaona hasa akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, amekuwa ni timu inacheza kwa spidi kubwa, timu inacheza kwa nidhamu, lakini timu inashambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wahakikishe wanapata magoli na kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Simba wanajua kuitumia nafasi yao hasa wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Wanajua namna kutumia uwanja wa nyumbani kuweza kupata matokeo na hatimaye kusonga mbele.
Mm.
Na sio mara moja tumeweza kushuhudia. Miaka yote Simba amekuwa hasa katika uwanja wake wa taifa, amekuwa sio timu ya kufungika kirahisi kama ilivyokuwa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ambayo nao tunaona angalau sasa hivi wamebadilika. Kwa hiyo kwa Simba naiona kwamba licha kutoka sare ya goli 2-2 kule Ndola Zambia, bado naiona nafasi kwa klabu ya Simba kuweza kusonga hatua ya makundi kutokana na aina ya wachezaji alionao.
Mm. Mm.
Wachezaji wengi wana experience kubwa. Kwa hiyo naiona nafasi kubwa kwa klabu ya Simba hasa wakienda kuitumia nafasi kubwa katika dimba lao la nyumbani na kuhakikisha kwamba timu yao inasonga, inaingia katika hatua makundi na hatimaye kuweza kuipa furaha Tanzania na mashabiki wake kwa ujumla.
Mm. Sawa, bwana afisa habari wa Simba Sports Club amesema kwamba mashabiki wajitokeze kutokana na squad yao ambao wameandaa. Amesema kwamba bwana Power Dynamos anaenda kuchakaa. Hii unaionaje?
Siwezi nikabishana Na afisa habari wa klabu ya Simba, kwa sababu yeye anatembelea benchi zima la ufundi, anatembelea mazoezi ya klabu yake, anaenda kuona kocha Robertinho ameandaje timu. Kwa hiyo yeye akiwa afisa habari anaangalia pia hata mazoezi ambao wanapewa wachezaji, anaangalia wachezaji gani ambao mpaka asilimia kubwa anajua kwamba wataenda kutumika katika mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya Power Dynamos.
Naam.
Na tukiangalia Power Dynamos sio wabaya. Power Dynamos ni miongoni mwa timu nzuri na ilifanya surprise kubwa hasa katika uwanja wa nyumbani. Kilichotokea kwetu tunaona kwamba wengi hawakutegemea. Tuliwaona Power Dynamos walivyokuja kwenye Simba Day hapa, wakaonekana akasema Simba amepata timu rahisi, Simba ataenda kuwafunga home and away. Lakini tumeona kwamba Power Dynamos aliyecheza katika Simba Day na Power Dynamo alienda kucheza uwanja nyumbani katika michuano ya klabu bingwa ni tofauti.
Ni tofauti.
Amefanya kama wame surprise Simba kwa namna mchezo uliochezwa. Kwa hiyo licha ya kuwapa nafasi kubwa Simba na kusonga mbele hasa katika hatua makundi, lakini bado naiona kwamba mchezo utakuwa mgumu, hasa Power Dynamos kwamba na wenyewe wanaona kwamba wana nafasi ya kuweza kusonga mbele, kwa sababu wao na wenyewe wanajua kwamba tukienda tukipata goli moja tu angalau hata moja bila ugenini, basi wao moja kwa moja wanasonga hatua makundi. Kwa hiyo huo naona utakuwa ni mchezo mgumu mgumu kuliko hata mchezo wa klabu ya Yanga dhidi ya El Merreikh ya Sudani, kwamba licha ya Sudani kwamba anakuja Sudani ila songe mbele anahitaji goli 3 bila, Yanga afungwe hapo afungwe goli 3 bila. Lakini kwa upande wa Simba, Simba anahitaji kuhakikisha anapata magoli na Simba ahakikishe haruhusu goli ili aweze kusonga mbele. Kwa hiyo naona mchezo wa kesho kwa upande wa Simba ataenda kumkosa beki wao Enoch Inonga, ambaye tunaona kwamba miongoni mwa walinzi wazuri, walinzi bora kabisa, wana uzoefu mkubwa katika michuano ya kimataifa, hata kwenye ligi pia amekuwa akicheza vizuri. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, unaona namna Simba kesho itakavyoenda kuimisi nafasi ya Enoch Inonga. Lakini wachezaji wako wengi, tuna imani kwamba nafasi ya Enoch Inonga atakuwa kocha Robertinho Oliveira ameshamuandaa mtu wa kwenda kuziba nafasi ya Enoch Inonga. Yupo Kennedy Juma, bila shaka naye ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwa namna wachezaji wa Kennedy Juma akishirikiana na Chemalon na Imani wataenda kutengeneza pacha nzuri katika safu ya ulinzi na hatimaye Simba ikaweza kufanya vyema. Kwa upande wa ushambuliaji sina doubt na wachezaji wazuri. Ukimzungumzia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mchezo wa ugenini kule Ndola alicheza vizuri na alikuwa chachu ya kupata magoli mawili kwa Simba, alikuwa ni Chama. Lakini pia yuko Saido Ntibazonkiza, yuko Luis Jose Miquissone, yuko pia Onana. Kwa hiyo wana wachezaji wengi kupitia safu ya ushambuliaji. Sina pingamizi na imani kupitia safu ya ushambuliaji itaenda kuwapa pressure Power Dynamos na hatimaye tukashuhudia Simba anaweza ikapata hata goli 3 katika uwanja wake wa nyumbani.
Kwa sekunde chache tu, mashabiki wamekuwa wakilalamika kuhusiana na mfungaji Jean Baleke kwamba anakosa magoli mengi. Hii kwa upande wako wewe unawaambia nini mashabiki? Labda unaweza wakakusikiliza wakatuliza pressure.
Ujue mpira ukiwa uwanjani na unayecheza na wewe unayeangalia ni vitu tofauti. Mtu anayecheza ndani malengo yake ni kufunga. Kwa mfano Jean Baleke wengi wanamlaumu, lakini kwamba malengo ya Jean Baleke ni kufunga, sio kwamba yeye hapendi asifunge goli, kwamba yeye anaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kufunga, kuisaidia timu yake.
Kabisa.
Kwa hiyo kwamba pale inapotokea hajafunga, basi mashabiki, wadau wa michezo wamvumilie na hatimaye waendelee kumpa moyo hasa aweze kufanya vizuri. Tumeona kwamba alipata nafasi licha ya kule Ndola kutumia zile nafasi vizuri, lakini kwenye ligi tumeona amepiga trick, ametumia zile nafasi. Kwa hiyo kwamba makosa anayoyafanya, anakutana na benchi la ufundi, wanaangalia kwamba sehemu fulani umekosea, tunahitaji ufanye hivi. Kwa hiyo na imani maelekezo ya benchi zima la ufundi kiongozwa na Robertinho, basi atakuwa amekaa na Jean Baleke kwa ajili ya kumwambia tunahitaji ufanye hivi, tunahitaji ufanye hivi kwa ajili ya kuipatia ushindi timu yetu na hatimaye kufuzu kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo kupitia safu ya ushambuliaji ya Simba, naona kabisa Simba ataenda kupata magoli si chini ya 3 katika mchezo wa hapo kesho, siku ya Jumapili dhidi ya Power Dynamos kutoka kule Zambia.
Sawa kabisa. Tugeukie kwenye shirikisho. Singida Fountain Gate tayari wanaenda ugenini Baada ya kupata ushindi wa goli moja. Ipi nafasi yao kwa ugenini kwa Singida Fountain Gate?
Kwa Singida kidogo hapo kidogo kuna changamoto ambaye ni tofauti na nilivyozungumza kwa upande wa Simba na Yanga. Hizi ambao nimezungumza kwamba nafasi wanazo kuingia makundi kwa sababu wapo nyumbani katika viwanja vyao vya nyumbani, wako na mtaji wa mashabiki. Naona kwamba kitu ambacho kina utofauti kati ya Simba, Yanga na Singida kwamba Simba na Yanga wana mtaji wa mashabiki. Hata timu zinavyosafiri naenda huko kwenda kucheza ugenini, basi asilimia kubwa amekuwa wanafanya maandalizi, wanasafiri na mashabiki wao kwa ajili ya kwenda kuwashangilia wakiwa ugenini. Lakini kwa hizi timu kama Singida, hata hivyo kwa Azam, hizi timu mashabiki hazina mtaji wa mashabiki kama ilivyo kwa Simba na Yanga. Kwanza hiyo tayari ni credit ambayo inatofautiana na hizi timu mbili kwamba hizi timu mbili zina mtaji wa mashabiki, lakini Singida hana mtaji wa mashabiki. Kwa hiyo kwamba Singida anaenda Misri na tunajua pia aina uchezaji wa Mwarabu. Mwarabu akienda ugenini kazi yake kujilinda, yani kujilinda na siruhusu goli. Na tunaona kwamba alikuja na plani hiyo Future FC alivyokuja kucheza na Singida hapa, lakini kwamba Singida yeye alitakiwa kwamba ashinde angalau kuanzia magoli mawili na kuendelea. Hiyo ilingeenda kumpa pressure Future akiwa uwanja wake wa nyumbani kuweza kuwa na kibarua kikubwa cha kuhakikisha kwamba anajiandaa kwa ajili ya kwenda kushinda si chini ya magoli matatu kuendelea. Kwa hiyo kwa ushindi wa goli moja ambao Singida ameupata katika uwanja wa nyumbani, naona bado ana kibarua kikubwa kwenda kumkabili Mwarabu ambaye atakuwa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo Singida wanapaswa kwenda kuhakikisha wanalinda ushindi wao na kuhakikisha wanashambulia kuongeza goli. Kwa hiyo wakienda kupaki basi pasipo kushambulia, basi tunaenda kuona kwamba Singida muda wote anaweza akairuhusu nafasi ya Future kusonga mbele. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu wa Singida dhidi ya Future FC. Tunamjua Mwarabu anapocheza nyumbani ni mtu wa kushambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho mpaka hakikisha amepata matokeo mazuri yeye. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Kwa hiyo tumeshuhudia pia hata jana rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia pamoja na waziri mwenye dhamana ya michezo, namzungumzia Dr. Damas Ndumbaro, waliweza kuitembelea timu ya Singida Fountain Gate kule Misri hapo jana, na tumemshuhudia Rais Wallace Karia akiwataka Singida kwenda kupambana kwa ajili ya taifa la Tanzania, kuiheshimisha nchi ya Tanzania.
Naam. Kuwapa hamasa.
Akasema hizi nafasi ambaye nyinyi mnashiriki imetokana na kufanya vizuri kwa Namungo, Yanga pamoja na Simba, kwamba alitengeneza pointi nyingi ambazo zikaruhusu kupelekwa kwa timu nne na nyinyi mkapata nafasi ya kuja kushiriki katika michuano ya shirikisho. Kwa hiyo nawataka muingie mpambane, muhakikishe na nyinyi mnapambana kweli ili tuendelee kubaki na nafasi zile nne. Endapo kama timu zote tatu zilizosalia mkafanya vyema, tutaenda kutengeneza nafasi zile zile nne ambazo itakuwa msimu unaokuja tata yapeleka timu nne. Kwa hiyo amewaambia kwamba ameona kuna wachezaji wengi wenye uzoefu katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo basi benchi zima la ufundi iwaamini wale wachezaji ambao wana experience katika michuano ya kimataifa kwa kuwapatia nafasi kwamba endapo kama wakikomaa, wakikaa vizuri na benchi zima la ufundi, viongozi kuanzia maandalizi ya uwanja, basi wana uwezo wa kufanya vyema na hatimaye kusonga mbele hatua ya makundi katika michuano ya shirikisho barani Afrika.
Sawa, kabla tujaenda kuangazia misumbwi, unadhani kipi kifanyike kwa wawakilishi hawa kwenye kwa kimataifa?
Jambo moja tu kuanzia uongozi, mabenchi ya ufundi kwa klabu hizi Simba, Yanga na Singida Fountain Gate ni kukaa kuwa lao moja, kuhakikisha wanaingia na plani zao za kusonga mbele, yani kuingia hatua makundi. Kwa tukianza mchezo wa hapo kesho kwamba waache ule ushabiki, yani Tanzania iwe moja.
Kama ambavyo rais alivyosema, anahitaji umoja hasa kwa timu zinazokuwa zinacheza katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunategemea kuona kesho mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam pamoja na vilabu vyote na bila kusahau wadau wote wa michezo wajitokeze katika uwanja Chamazi kwa ajili ya kwenda kuwaunga mkono.
Naam. Mm.
Hali kadhalika siku ya Jumapili hivyo hivyo, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, Azam, Singida na wadau wote wajitokeze hivyo hivyo.
Mm.
Na imani endapo kama wakiungana wote mashabiki kujitokeza kwenda kuunga mkono timu hasa wakilishi pekee waliosalia katika michuano ya kimataifa, naziona nafasi za wawakilishi pekee waliosalia Simba, Yanga pamoja na Singida Fountain Gate wakisonga mbele, wakiwanyanyua kimasomaso wa Tanzania kwa kuingia hatua ya makundi.
Mhm. Mm. Mhm. Sawa sawa.
Lakini waende wakijua hata wachezaji kwamba kuna wingi, kuna umati wa Tanzania unatufuatilia, unatuangalia, unatuombea tusonge mbele hatua makundi.
Naam. Mm.
Kwa hiyo hata wachezaji wana wajibu wa kuhakikisha wanaipambania nembo yao, wanaipambania timu zao kuhakikisha wanaingia makundi katika michezo ya klabu bingwa pamoja na shirikisho.
Naam. Basi sawa. Kwa na mtazamaji, tunasema asante kwa nasi toka hapo mwanzo tulipoanza kipindi chetu, na leo tulikuwa na mada hapa mezani ambayo ilikuwa inasema kwamba kufuzu kwa makundi ya klabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo tumegusia timu ya Da Young Africans, Simba Sports Club, vile vile Singida Fountain Gate. Jina langu naitwa Andrew Nehemia. Mengi zaidi yanakuja kutoka hapa Mlimani TV. Tunasema kwa heri.